Ni msanii ambaye ameshika gumzo kwelikweli pale ambapo aliamua kufuta posti zake zote na akiandika "Deal is done". Sio mwingine ni msanii ambaye nyimbo yake ya ilivuma sana akiwa sauti amefanana na msanii wa kizazi kipya, sio mwingine ni Diamond Platnumz. Msanii huyo ni Mavokali. Mavokali amekuwa ni msanii ambaye anahusishwa sana kujiunga na kikundi au group la WCB ambalo linamilikiwa na Diamond Platnumz au Wasafi Media, ambao wanatarajiwa kumchukua msanii huyo baada ya kuweka post Diamond Platnumz tarehe 16 Machi ambayo ni siku ya kesho, akiwaambia wakae tayari kwa kitu, kuna kitu kitakuja kutokea. Lakini ukiachana na hivi, hii leo ameweza kuposti Mavokali kwamba tarehe 16 2023 are you ready, kwamba posti hizi zinahusiana na toka alivyoweza kufuta posti zake zote katika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mavokali ameonekana akiwa na show nyingi sana, akiwa hatujamuona hata kutoa nyimbo mpya wala kututambulisha project yake ambayo inaokuja. Zaidi akaamua kutupostia hii leo kwamba muda wote saa yoyote anaweza kutambulishwa WCB. Kwa hiyo anahusishwa sana kujiunga na WCB kama ni msanii mpya. Je, utaacha komenti yako hapo. Je, Mavokali hana deserve kuingia Wasafi kama msanii ambaye ataweza kutoka kimasomaso? Je, ataweza kuwa mlisi wa Diamond? Maana anazungumzwa sana kwamba atakuwa ni mlisi wa Diamond kutokana na sauti yake yeye na Diamond zinaolingana fulani hivi, utofauti wake uko mchache sana. Kwa hivi hivi huwezi ukanielewa, lakini ukiwa umesikiliza nyimbo na tuni zao vile ambavyo wanavyoimba utanielewa zaidi. Nikizungumzia tuni inamaanisha sauti yao ya ndani, ile mtu anavyoimba kuanzia zile dakika 1 mpaka dakika 30 tunaweza tukagundua tuni yake, lakini hamna mtu mwenye uwezo wa kuongea dakika 1 bila kurudisha ile tuni yake ile ile, hata kama wale waigizaji wa comedy ambao tunawaona wakina J Nyerere wakiwa wanamuigia Mwalimu Nyerere hayati, wanavyoongea lazima kuna sehemu wanafika wanasimama, wanawacha mcheke ili mradi wanavuta pumzi ya kuirudia ile sauti kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tutegemee Mavokali akiwa anahusishwa sana kujiunga na Wasafi au group la Wasafi Media ambayo linaongozwa na msanii Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz katoa project kadhaa tu na ametuahidi kwamba huu mwaka amekuja kuteka kweli kweli. Je, itakuwaje kwa msanii huyu ambaye wa kizazi kipi ambaye atakuja kutambulishwa hapo WCB ambaye anahusishwa sana? Sio mwingine ni Mavokali. Tutegemee hiyo kesho. Sijui muda gani, sijui time gani, lakini muda wao zaidi ambao wanapenda kuweka matukio yao ni saa 4. Tutaweza kujua zaidi kwamba ni yeye Mavokali ambaye atatambulishwa hapo WCB, lakini principal za Wasafi au Diamond Platnumz waliweza kuzungumza baada ya kumkaribisha Mbosso. Mbosso aliweza kuambiwa lazima uwe na ngoma umeziandaa, uwe kama na album kama mbili au tatu hivi ili tuweze kukukubali, tujue kama wewe ni mzuri wa kutunga na una mashairi mazuri, lakini nyimbo sio unatunga tunga, ni nyimbo nzuri ambazo zinazokubalika na jamii, na ujue unaongelea jamii ipi husika ambao kwa kipindi hichi inapitia janga fulani au tukio fulani ambalo linaweza likapitia ili nyimbo iweze kuwa hiti na uweze kutoka kwa haraka. Kwa hiyo huenda Mavokali aliweza kupewa muda huo toka mwezi wa pili mpaka sasa ni mwezi wa tatu. Huenda hichi kipindi cha mwezi mmoja alipewa kujikamilisha kwenye projekti zake ili aweze kujiunga na WCB kama ni msanii wa WCB. Kwa hiyo tutegemee mengi, acha komenti yako hapo ili tujue ni kweli Mavokali ataweza kukaa WCB na akaweza kuwafunika na akaweza kujipatia jina lake vizuri likakuwa zaidi. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kuacha komenti yako hapo, tutakuwa umetisha zaidi. Ni msanii ambaye ameshika gumzo kwelikweli pale ambapo aliamua kufuta posti zake zote na akiandika "Deal is done". Sio mwingine ni msanii ambaye nyimbo yake ya Ilivuma sana akiwa sauti amefanana na msanii wa kizazi kipya, sio mwingine ni Diamond Platnumz. Msanii huyo ni Mavokali. Mavokali amekuwa ni msanii ambaye anahusishwa sana kujiunga na kikundi au group la WCB ambalo linamilikiwa na Diamond Platnumz au Wasafi Media, ambao wanatarajiwa kumchukua msanii huyo baada ya kuweka post Diamond Platnumz tarehe 16 Machi ambayo ni siku ya kesho, akiwaambia wakae tayari kwa kitu, kuna kitu kitakuja kutokea. Lakini ukiachana na hivi, hii leo ameweza kuposti Mavokali kwamba tarehe 16 2023 are you ready, kwamba posti hizi zinahusiana na toka alivyoweza kufuta posti zake zote katika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mavokali ameonekana akiwa na show nyingi sana, akiwa hatujamuona hata kutoa nyimbo mpya wala kututambulisha project yake ambayo inaokuja. Zaidi akaamua kutupostia hii leo kwamba muda wote saa yoyote anaweza kutambulishwa WCB. Kwa hiyo anahusishwa sana kujiunga na WCB kama ni msanii mpya. Je, utaacha komenti yako hapo. Je, Mavokali hana deserve kuingia Wasafi kama msanii ambaye ataweza kutoka kimasomaso? Je, ataweza kuwa mlisi wa Diamond? Maana anazungumzwa sana kwamba atakuwa ni mlisi wa Diamond kutokana na sauti yake yeye na Diamond zinaolingana fulani hivi, utofauti wake uko mchache sana. Kwa hivi hivi huwezi ukanielewa, lakini ukiwa umesikiliza nyimbo na tuni zao vile ambavyo wanavyoimba utanielewa zaidi. Nikizungumzia tuni inamaanisha sauti yao ya ndani, ile mtu anavyoimba kuanzia zile dakika 1 mpaka dakika 30 tunaweza tukagundua tuni yake, lakini hamna mtu mwenye uwezo wa kuongea dakika 1 bila kurudisha ile tuni yake ile ile, hata kama wale waigizaji wa comedy ambao tunawaona wakina J Nyerere wakiwa wanamuigia Mwalimu Nyerere hayati, wanavyoongea lazima kuna sehemu wanafika wanasimama, wanawacha mcheke ili mradi wanavuta pumzi ya kuirudia ile sauti kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tutegemee Mavokali akiwa anahusishwa sana kujiunga na Wasafi au group la Wasafi Media ambayo linaongozwa na msanii Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz katoa project kadhaa tu na ametuahidi kwamba huu mwaka amekuja kuteka kweli kweli. Je, itakuwaje kwa msanii huyu ambaye wa kizazi kipi ambaye atakuja kutambulishwa hapo WCB ambaye anahusishwa sana? Sio mwingine ni Mavokali. Tutegemee hiyo kesho. Sijui muda gani, sijui time gani, lakini muda wao zaidi ambao wanapenda kuweka matukio yao ni saa 4. Tutaweza kujua zaidi kwamba ni yeye Mavokali ambaye atatambulishwa hapo WCB, lakini principal za Wasafi au Diamond Platnumz waliweza kuzungumza baada ya kumkaribisha Mbosso. Mbosso aliweza kuambiwa lazima uwe na ngoma umeziandaa, uwe kama na album kama mbili au tatu hivi, ili tuweze kukukubali, tujue kama wewe ni mzuri wa kutunga na una mashairi mazuri, lakini nyimbo sio unatunga tunga, ni nyimbo nzuri ambazo zinazokubalika na jamii, na ujue unaongelea jamii ipi husika ambao kwa kipindi hichi inapitia janga fulani au tukio fulani ambalo linaweza likapitia, ili nyimbo iweze kuwa hiti na uweze kutoka kwa haraka. Kwa hiyo huenda Mavokali aliweza kupewa muda huo toka mwezi wa pili mpaka sasa ni mwezi wa tatu. Huenda hichi kipindi cha mwezi mmoja alipewa kujikamilisha kwenye projekti zake ili aweze kujiunga na WCB kama ni msanii wa WCB. Kwa hiyo tutegemee mengi, acha komenti yako hapo ili tujue ni kweli Mavokali ataweza kukaa WCB na akaweza kuwafunika na akaweza kujipatia jina lake vizuri likakuwa zaidi. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kuacha komenti yako hapo, tutakuwa umetisha zaidi.